Ujumbe kutokea nchini Marekani kwa Mange Kimambi kwenda kwa Nandy mara baada ya Nandy kushare story yake aliyoizungumza na Usher Raymond na wao kukubaliana kufanya remix ya ngoma ya Nandy inayofanya poa sasa hivi inajulikana kwa jina la Da. Na remix mojawapo ambayo tayari amekwisha kuifanya ni yeye akiwa na Ali Kiba, na ndio hiyo imefanyiwa na video. Lakini Usher Raymond kutokea nchini Marekani ameomba iweze kurudiwa tena remix nyingine kati yake pamoja na mrembo Nandy. Hizi ni habari njema sana kwenye familia ya Nandy pamoja na Billnass. Sema washikaji, hizo comment zenu sasa da, mnakatisha tamaa sana ninyi, mnamfanya Nenga bana awaze hata kumwambia Nandy sasa mama mziki wewe ndo basi. Sio unaona kile Rotimi alikifanya kwa Vanessa Mdee, mpaka leo tumekula jeuri yetu. Sasa msije mkafanya hivyo kwa Nenga tena. Akamwambia Nandy hapana, wewe tena uende kwa Usher Ray. Huyu Usher, unajua Billnass atakuwa anawaza kwanza kwamba huyu Usher kapenda kweli uimbaji wako mama, kapenda nyimbo, mbona nyimbo yenyewe Swahili tupu mle ndani. Huyu Usher kaelewa nini? Hajavutiwa kweli na mama wa familia. Nakwambia ingoma wakati inafanywa remix, Billnass atakuwa yuko pale bega kwa bega na Nandy. Cheza na Usher wewe. Hizi ni opportunity ambazo kina Nandy walizitafuta miaka mingi sana. Believe me. Yaani wewe unamwona Nandy ni moja kati ya masuperstar kutokea Bongo, lakini Nandy yuko na watu ambao wanasema da, siku moja nikutane naye hata nimshike mkono tu. So just imagine one room Nandy pamoja na Usher tu wako kwenye discussion kidogo ya ngoma wafanye nini. So kama ita happen, si itakuwa ime happen bana. Basi sawa, huu ni ujumbe kutoka kwa Mange, and after that mission pia nitakujuza mambo mengine kibao sana tu. Karibu, mimi namnukuu Mange Kimambi. Mange anasema, amemtagi Nandy hapa, anasema Nandy mdogo wangu, jifunze kumove in silence aisee. Wabongo unawajua, watakuharibia hawa aisee. Hii ilibidi utu surprise out of nowhere. Yani hii kitu ambayo Nandy ameifanya ilibidi atu surprise. Unajua Nandy kavujisha conversation za kwake na Usher Raymond wakiwa wanachati, ambapo Usher anamwambia Nandy kwamba anaomba airudie nyimbo ya Da. Yani na yeye afanye remix, sio airudie, na yeye awepo kwenye remix wafanye tena. Sasa Nandy bana, kile kimuhemuhemu mnaita hivyo, akaona we kukaa kimya mimi nitaweza. Sikashare kwenye Insta story yake pale, ndio huu shauri anapewa na Mange. Sasa Mange anaendelea kusema kumbuka kuna kina King'ang'a, anamaanisha Zuchu, wanapushiwa na rebo kubwa na hawajawahi kupata featuring kama hizi. Hapo utafanyiwa bonge la zengwe. Hii nyimbo ikitoka nitaamini kweli sisi wa pale ni wakali wa zile kazi. So Mange pia anasema kosa la Nandy alolifanya ni kuweka public hili jambo, huu mjadala wake na Usher Raymond before hata hawajaachia ngoma. Lakini Mange anasema kutokana na figisu zilizopo Bongo, kama hii nyimbo ya Nandy itafanikiwa kutoka, basi atasema wapale ni watate wa hizi kazi. Yani kwa maana anamaanisha ushirikina, kwamba alichokosea Nandy Bongo kuna mambo mengi sana. Kutokana na mambo mengi haya huwa yanafanya uwe mtu ama jifunze kuwa mtu wa kufanya vitu ambavyo ni siri yako. Yani uwe mtu wa kuweka public mafanikio kuliko kuweka public mpango kazi wako. Sijui kama unanielewa. Na hii ipo hivyo mara nyingi. Unaweza ku make noise sana before hujaanza jambo, wakati unaanza jambo, jambo likawa si jambo kutokana na macho ya walimwengu, si ndio? Yani angekuwa na kitu kinaitwa moment of silence. Ile unaonaga hata viongozi mnapokuwa mna tukio la kimsiba limetokea la kitaifa, basi anasema jamani, just a moment of silence, kwa sababu ya angalau basi kimya kitande. Bana Nandy ameshinda. Sema mimi nawaza hivi, ningekuwa mimi kweli ningeweza. Huyu Usher. Usher. Bana, wasa kwa sauti. Bana, just leo tu eti Chris Breezy anakuwa anamchatisha msanii yote Bongo tu kwamba bana, nimeelewa benga lako ili kama vipi tufanye. Alafu mimi naweka public ile. Uzuri wa Nandy pia hata kwenye ngeli yupo vizuri though, so haitakuwa mbaya. Yani yeye na Usher fresh tu. Namuona Nenga bana, kila nikimtazama Nandy namwazia mwanangu Nenga da. Sasa Nenga nawe endelea kupiga mwingi, tuzingatie maokoto ile, huenda pia na wewe kina Beyonce huko akasema tufanye jambo bwana, nimeipenda hiyo maokoto, mimi nataka nipite humo. Siku hizi bana dunia imeenda viral sana. Vitu vinatembea kwenye mitandao. I don't know Usher ilikuwaje mpaka eti akagumiana na hii ngoma ya Nandy akaielewa. Hivi unamuelewa Usher kweli?
Au kamuelewa mtu sio ngoma bana, huyu mzee naye huyu. Oya, mimi naitazama hii hapa ni Hot Jemba.